Sawa? Au mko na swali juu ya Islamu, juu ya dini yoyote, mniuliza, nitawaambia. Hii kidogo nilijua, na mnanifundisha Ukristo pia, au jamani? Afande, nitaongea na nyinyi swali yoyote juu ya Islamu. Juu siku mingi tulikiwa msikitini, hatupata wakati ya kuongea na ndugu yetu wa Kristo. Tunakuja kuongea juu kama hatuongea roho itakufa, tutakaa kama ni wa adui katikati yetu, sio hivyo?
Hakuna wadui.
Hakuna mingi wanasema hao Waislamu ni wa shetani, hawapenda Wakristo, eh? Hii yote tunataka kuja kuongea, kutembeane, kusalimiane. Saa ingine Mungu atafungua roho yetu, yani tukua pamoja. Kama minaona Mkristo njo iko vizuri, nafata Ukristo. Kama unaona njo Mungu Islamu iko mzuri, Mungu anakuongoza kwa Uislamu, unakuwa Muislamu. Ndio hivyo. Juu hata Yesu yeye peke anatuambia tofata Muhammad, lakini anaongea na parable tu, mtu hawezi elewa, paka mtu anaelewa maandiko, anafungua kwanza, anaingia ndani, ndio sasa mtu ataelewa kama ni kweli huu anamuongelesha Yesu, anamuongelesha ni Muhammad. Tusoma kitabu au tusoma kitabu? Jamani, utusaidia kusoma. Jo, ndugu yetu yuko na kula. Kama mtu anakula hawezi soma. Tusaidie hapa Yohana 14, Yohana 14:16 au tuanza 7 ndio tutaelewa. Tuanza 16 tu. Tusaidie hapa kidogo. Wewe mwingine anaenda. 14:16. Mungu anasema, Yesu anasema nini?
Tunasema 16, 16.
16, 14 ndo hapa. 16 ndio tusomee tusikie.
Nami nitamwomba Baba,
Ndio.
naye
Nami nitaomba Baba,
atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
usaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ndiyo hata milele. Aha. Twende kidogo.
Ndiye Roho wa kweli
Ndiye Roho ya kweli
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
kumpokea, ndiyo
kwa kuwa hawaoni wala hamtambui.
hamtambue. Asante. Tunapasha simama hata hapa. Yesu anasema nitaomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Kama anasema mwingine, maana bado hatoke, bado hatokee, bado hatumtambue. Hata mwisho pale anasema roho ya kweli ule ulimwengu hawezi amtambue na hamuwezi kumpokea. Leo Muhammad anakuja, hata kama mnaongea mambo ya Muhammad, watu wanasema hapana, hii ni ongo tu. Lakini Yesu anasema mwingine, msaidizi mwingine, sio Roho Mtakatifu, anasema roho ya kweli, sio hivi? Twende Waefeso, Warumi, Wakorinto, Waislamu, Timotheo 1:2, Yakobo, oh, naenda mbali yake, Waibrania, no, Waefeso, Wakolosai, Waefeso 1:16, 13 hapa, 1:13, tutajua roho huyu ni nani.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu.
Ndiyo, ndiyo, habari njema ya wokovu yenu, ndiyo,
Tena mmekwisha kumwamini yeye
ndiyo,
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
muhuri, roho ule wa ahadi.
Ile Yesu anamuahadia pale roho ya kweli ile, hii roho ya ahadi ndiyo sasa iko wapi?
Ndiye aliye arubuni,
Ndiye aliye Arabuni.
Arabu,
Arabuni ni wapi?
Ya urithi wetu.
Na ya urizi wetu, ndiyo.
Wetu.
Arabuni ni nini? Hapa inatosha. Arabuni ni wapi?
Yeah. Safi safi.
Arabuni ni wapi?
Arabuni.
Ni Middle East ama Middle East ama Middle East ama
Eh? Ku Middle East ndiyo. Arabia ni Arabia ya Arabuni, Arabuni ni Arabia Saudia.
Mahali ambapo mababu wetu walikuwepo, Mahali ambapo mababu wetu walikuwepo
Sasa to eh? Mababu zetu
kabla sisi sasa kwenda kurithi.
tunapasha sema babu zetu walikuwako, lakini unaenda kazi iko sawa.
Siendi.
Leo kama tunatoka tunasema tunaenda kufanya kazi Arabuni, Saudi Arabia. Sasa mtume gani njo anatoka Arabuni? Muhammad tu iko ndani ya Biblia, anasema roho ile iko Arabuni, sio hivyo? Soma mzuri, Rujilia 13.
Ndiye aliye arabuni
Ndiyo aliye Arabuni ya urithi yetu,
ya urithi wetu ili kuleta ukombozi
ya kuleta ukombozi
wa milki
wa milki zake.
yake.
Mnasikia? Twende Isaia, ndio tutajua kitu iko Arabuni pale ile. Isaia 11, Ezekieli. Isaia 11:13 hapa fasi ya rangi ile.
Ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo juu ya Arabuni.
juu ya Arabuni.
Sawa. Ndani ya msitu ya Arabuni.
Ndani ya msitu Arabuni mtalala, enyi misafara
Ndiyo. Msafara, ndiyo.
ya Wadedani,
Wa Dedan, ndiyo.
waleteni wenye kiu maji.
Maji, ndiyo.
Enyi mwenyeji wa nchi ya Tema, nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao.
Basi sasa ufunuo juu ya Arabuni, maana Mungu anafunulia kule Arabuni, sio hivyo?
Ndio.
Pale kwa Efeso, kwale Waefeso wanasema urithi uliye Arabuni, sio hivyo? Basi mkombozi yetu hapa wanasema ufunuo juu ya Arabuni. Mungu anafunuliwaka nani?
Mungu
Anafunuliwaka nani? Funuo ni nini?
ufunuo yaani maonyesho
Maonesho kama revelation, sio hivyo? Sasa Mungu anapatia revelation kwa wanani?
Kwa Waarabu,
Kwa wa mitume,
wa mitume.
wa nabii, ndio Mungu anawafunulia, sio hivyo? Yesu anasema atakaa na nyinyi milele, 14:16, atakaa na nyinyi milele. Waefeso Waefeso tulisoma hapa hapa Waefeso, hapa Waefeso 13, twende 14, twende tu 14 mara moja, 1:14.
Waefeso. Ndiye aliye arabuni wa
Ndiye aliye Arabuni, urithi wetu, sio hivyo?
urithi wetu, ndio ili kuleta ukombozi wa milki yake.
Ya milki yake. Yesu anasema ule aliye Arabuni, mtu anafunulia Arabuni ni moja tu, ni Muhammad, sio hivyo? Naona Yesu anaongea juu ya Muhammad Arabuni, sawa. Hii ni ndani ya Biblia ile. Acha tuende ndani ya Quran sasa tujue Yesu kweli anasema nini. Juu Quran iko mfunuo ile inatoka baada ya Yesu. Tuseme 61 6 Tusaidie hapa. 61:6 hapa. Kumbukeni. Sio hivyo?
Wapi hapo?
Hapa 6 hapa.
Nianze hapa.
Na.
Na wakumbushe aliposema Nabii
Ndiyo Nabii Isa na Islam, yani jina yake ile mama yake alimupatia, malaika anakuja kuambia Maria, anamupatia Yesu.
Isa.
Leo tunasema hapa Yesu East Africa, jina yake kweli ni Isa.
Isa na Yesu.
Jina ya Yesu ndiyo hii mama yake anampatia. Kama wewe unazaliwa hospitali, mama yake wala baba yako anakupatia jina ni Isa. Sawa?
Ndio.
Ndiyo, Isa Mashiha. Aha, Isa, mkumbukeni Isa.
Bin Mariamu kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa
Ndiyo. Wayahudi ndiyo. Ndiyo. Mwenyezi Mungu kwenu musadikisha.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, ya kutoa habari njema ya mtume
Ndiyo. Ndiyo. Jaye nyuma yangu
aliyejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad.
yake Ahmad au Muhammad. Maana ya
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
yote
Maana yake mwenye
shukuru, shukuriwa, ndiyo,
kushukuriwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
ndiyo, zuri na vitu yake yote vizuri vizuri. Nasikia ile Yesu anatabiria sasa kusema jina yake Muhammad atakuja nyuma yangu wala baada yangu, jina lake ni Ahmad au Muhammad, jina yote ni moja.
Yani.
Unaona? Yani Yesu anamtabiria sasa wazi wazi ndani ya Qur'an. Sawa. Twende sasa 14, Yesu tunaende pale. Tuacha Qur'an kidogo kwanza. Twende 14, 14:6. Yesu anasema maneno moja hapa. 14:6. Acha ibaki hapa. 14:6 hapa. Katikati kidogo. 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo na uzima. Mtu aje
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
kwa Baba ila kwa sawa. Njia ya Yesu anasema ni nini? Wewe kama wewe ni Mkristo. Njia ya Yesu ile alisema ni aje? Iko aje njia yake ni? Njia ya Yesu.
Njia ya Yesu.
Ndiyo. Kila Mkristo anasema mimi nafuata njia ya Yesu, lakini kama mnauliza njia ya Yesu ni aje, hauzi jua.
Njia ya Yesu si tunafuata zile nini, zile 10 Commandments.
Nini? Ten Commandment sio ya Yesu. Ten Commandment ni ya Musa, sio ya Yesu.
Si ya Yesu.
Sio ya Yesu. Na kweli kweli Wakristo haufate Ten Commandment, wanasema waabudu Mungu peke yake. Hii ndio ya kwanza. Wakristo wanaabudu Mungu peke yake? Sidhani hawafate. Hawaabudu Mungu peke yake, wanasema Mungu ni tatu ndani ya moja. Sio Mungu moja. Anasema usizini, usiue, usifata mke ya jirani wako, upenda jirani wako kama wewe. Hii ni yote iko nguvu kwa Kristo, sio hivyo? Aha, yani Ten Commandments hata kufata ni nguvu kidogo.
Ni ngumu.
Ona njia ya Yesu ndo hii sasa, utasikia hapa. Twende Waibrania, hii ya kwanza njoo hii. No, twende 17:3 kwanza. 17:3. Hii ndo njia ya Yesu. Kwanza kwanza ufanye hii.
Tatu.
Na naam, na uzima wa milele ndo huyu wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu wakujuaye wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Ndiyo Mungu Yesu ndio anasema hii uzima ya milele. Kama unataka kweli uzima ya milele ya kwanza, kujua Mungu wa pekee tena wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakristo hawajua leo kama Yesu ni iko mtume, hapana. Wao ni mwana wa Mungu, wao ni Mungu, vile ndio wanamjua. Lakini anasema na Yesu Kristo uliyemtumwa.
Hata kama anatuma kama mtoto yake o, kama ni nani o, lakini Yesu Kristo aliyemtuma ni mtume kwanza. Sawa? Twende sasa na kitendo ile tunapasha fanya juu hii ni imani. Sasa twende kwa kitendo. Kitendo kama uko na imani bila kitendo, imani ile imekufa. Biblia ndio inasema hivyo. Twende kwa Waebrania 10:9-10. 9 ndio hapa, tafuta 10 hapo hapo hapo. 9:10.
Kwa kuwa ni sheria
Ndiyo ya jinsi ya mwili tu, ndiyo
ya jinsi ya mwili tu ya kula vinywaji na
na kutawaza kwingini na kwingini.
kutawaza kwingine zilizoamrishwa hata wakati wa
Sawa, ndiyo tenganishi.
matenganizo mapya.
Ndiyo,
Lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema, atakuwa wa kuwepo kwa hema
ndiyo. Hii imeisha. Tunataka tu sheria ya jinsi ya mwili. Sheria ya jinsi ya mwili nini? Lazima mtu unakula, lazima mtu ukunywa, sio hivyo?
sheria vinywaji
Vinywaji, chakula na vinywaji, sio hivyo?
na kutawadha.
Baada ya kukula vitu ile yote, utaende choo au utaende choo? Kama mnaende choo pale, mnamaliza haja yako yote, utafanya aje?
Kumaliza haja.
Haja kama sasa mnakula na unakunywa maji, lazima uende choo juu ubadilisha chakula ile. Kama mnamaliza kufanya haja yako kuchoo pale,
Unajipanguza unatoka.
Kuna panguza kunatoka. Njoo Yesu anakataa hapa, anasema sio kupanguza, utumia maji kufanya tahara. Soma soma mzuri. Kukuwa sheria jinsi ya mwili tu. Kukuwa sheria jinsi ya mwili tu, 10 hapo hapo tu.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu vyakula na vinywaji na kutawadha
Na kutawaza kwingini na kwingini, kwingini na kwingini ni nini? Kutawaza fasi ya choo na fasi ya kojo. Kutawaza, maana kutawaza ni kuosha. Kuosha mnapasha tawaza miguu, tutakuja kutawaza uso, lakini tawaza hii ya kuosha baada ya haja yako kocho. Mnaona Yesu anafundisha nini hapa? Wanani ndio wanatawazaka? Waislamu ndio kama wanaende choo, kama leo unachukua maji unaendelea choo mara moja mara pili, watakuuliza, jua nini mnapeleka maji kwa choo? Hata ndani ya nyumbani kwako watakuuliza, jua nini mnapeleka pale, unaisha kuwa Muislamu? Watasema hivyo. Ndio hii Yesu anatufundisha totawaza. Juko tawaza inatoa chafu na iko spiritually. Juu wewe kama uko, Yesu anasema mofundisha, anaambia wanafunzi wake mwende duniani ofanya watu yote wana kiumbe yote kuwafundisha au kuwabatiza na jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu. Mnaona Roho Mtakatifu, kila mtu yuko na Roho Mtakatifu yake. Sisi Waislamu tunasema wa Roho Mtakatifu ni wako 10, kwa mtu mmoja iko 10. Unasikia? Roho Mtakatifu kazi yake ni nini? Sio kufunulia kujua maandiko, sio nini, hawezi muona, hawezi mtambue, lakini kama uko safi, roho iko pembeni yako. Lakini kama uko safi, roho hauzi kuwa pembeni yako. Kama mnamaliza haja yako unatawaza mzuri, sio hivyo? Na uko na kata sawa, mnakata kuvuka barabara hivi, gari inapasha toka pale na mbio, haone, inataka kugonga, roho atakotoa ndani ya hii accident ile unataka kupata kitu mingi. Hata saa ingine mnaona inapasha kukugonga, lakini hawezi kukuua au kufanya kitu ingine. Roho Mtakatifu atakuprotect juu uko safi. Au saa ingine wanapiga grumeta au bombo la bunduki pale, risasi inakuja kukupiga, inapita tu mwili yako kidogo hivi. Hii yote roho ndio atakuprotect, yanakuprotect hivi. Mnaona? Yani lazima mtu ukuwa safi. Ile ndio Yesu anatufundisha. Na hii ndio Waislamu kama wanaende choo wanaingia na maji wanaosha mzuri, ndio sasa wanakuja kufanya mambo mengine. Na ya ingine twende sasa 13 hapa hapa tu Yohana tu, tuko ndani ya Yohana 13, ni Ibrania. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari yenu jameni? Alhamdulillah. Tuko nasaidiana na mambo ya Mungu ndogo ndogo hivi. Mashaallah, barakallahu fikum. Aha. Yohana 13:5. 13:5.
Kisha akatia maji katika bakuli,
13:5. Yesu akatia maji katika bakuli
akaanza
kutawaza miguu,
kutawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokifunga.
ndiyo ya kufuta na kitambaa ile imefungwa, ndiyo,
Hivyo yuhaja kwa Simoni Petro.
ndiyo, ehe, kwa Simoni Petro, ndiyo,
Huyo akamwambia, Bwana, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
ehe, ndiyo, miguu mimi, ndiyo,
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
ehe, ndiyo, uwe ujue sasa, ndiyo, lakini baadaye, ndiyo, ehe,
lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kwa kamwe.
kamwe, ndiyo,
Yesu akamwambia, kama nilipokutawadha huna shirika nami.
tawaza hauna shirika na mimi, ndiyo,
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata ni mikono yangu na kichwa changu pia.
ndiyo, ehe, ehe, hata mikono na kichwa, ndiyo, ehe,
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote.
ile aosha miguu tu, sawa, mwili yote, sawa. Minaona inaisha ile. Yesu anaweka maji kwa kibakuli, anaanza kutawaza, kuwafundisha, kuosha wanafunzi wake.
Wanafunzi wake
Anafika kwa Simon Petro, Simon Petro anasema hautanitawaza. Anasema kama sikotawaza wana shirika na mimi, maana kitu niko nafanya hapa hauzi tambua sasa hivi, utajua baadaye. Sawa? Sasa wanani ndio wanaifanya kitendo hiki?
Waislamu.
Waislamu. Yaani Yesu, hii ndio njia ya Yesu anatufundisha kabla kuende kusali, hata kabla kutoka lazima ujitawaza kwanza. Lakini kama unaisha jiosha, haina shida yoyote, osha tu miguu yako na mkono, jinsi wanasema. Mnaona? Hii Yesu anatufundisha njia yake ya kweli juu tufata. Na hii ndio inaitwa tahara. Kama unafanya hivi uko safi, jinsi anasema pale uko safi na kitu mubaya hauwezi kukufikiria. Kwanza uingia kocho, baada ya kutoka kocho ukuja kujitawaza miguu na mikono na uso yote. Baada ya fanya hii uingia msikitini au unatembea. Vile ndio wanatufundisha. Basi twende sasa na presque ya mwisho, Yohana ina Mathayo, sorry. Mathayo 4, Mathayo 4:10. 4:10.
Ndipo
Nasikia baridi? Kuja sikia neno, baridi itaenda. Aha, twende. Ndipo Yesu ana
Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
ndiyo shetani, imeandikwa ufanya nini?
Msujudie.
Umsujudie Bwana. Kusujudu ni nini?
Piga magoti.
Hakuna. Hakuna kusujudu ndio kuweka uso paka chini hivi.
Sujudu.
Kuweka uso chini.
Uso.
Uso yako weka chini kusujudu na uabudu Bwana Mungu wako pekee yake.
Peke yake. Kisha
Pale na uzima ya milele anasema nini? Una uzima ya milele ndo huyu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa anasema msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maana kuabudu ni Mungu peke yake. Hakuna mtu anasema kumwabudu. Juu hapa sisi Kristo tunasema nini? Inastahiki kuabudiwa, inastahiki Yesu. Unaona? Tunasema Yesu ndio anastahiki kuabudiwa, lakini za kweli mtu kuabudiwa ni Mungu peke yake. Basi hii mnajua, kama mnajua story ile kidogo hapa. Yesu anafunga karibu siku 40, baadaye shetani anamchukua anampeleka juu ya Yerusalemu, anasema unisujudie ndio nikupatia Yerusalemu yote. Anamwambia hapana. Ndio hii sasa anasema mutasujudu Mungu yako umwabudu peke yake. Unaona, Yesu anatuamirisha tuabudu, tusujudu. Hii yote njia ya Yesu ile.
Kama haufata njia hii yote, unasema unaisha uko na abudu, yani tangia umezaliwa, kama usujudu Mungu, hauabudu Mungu bado. Juu fasi vizuri kwetu ni wapi? Ni uso yetu. Kama unaweka uso chini, yani unajizalilika mbele ya Mungu. Mnaona? Unajizalilika mbele ya Mungu, mbele ya malaika, hata mbele ya kiume. Leo kama kitu mbaya anakuja, mnafanya, mnaanza kupiga magoti, mnasema nisamee ndugu yangu, nisamee ndugu yangu, eh? Unajizalilika na yeye roho yake itatulia, anasema ah, huyu mnaona mtu ile ni kweli anaomba msamaha kweli, nitamsamehe. Mnaona inakuwa hivyo. Yani lazima kufata njia ya Yesu na kufanya kitendo ile yote. Kama haufata njia ya Yesu bado haomba Mungu.
Bado uombi Mungu.
Bado haomba Mungu. Sawa. Swali gani tena?
Sasa ai, niko sawa.
Ehe. Uko sawa? Bado. Sasa uko naomba Kristo nini nini, mwisho utaenda wapi kama unakufa?
Ukisha kufa utaenda kwa Muumba wako mbinguni.
Wapi? Mbinguni. Ah, mbinguni. Acha nitoa kwanza. Yesu anasema fasi moja, anasema kila mtu anaacha nyumba zake, familia zake na vitu yote iko nazo, atapata mara 100 na zaidi. Sio hivyo? Kama Yesu anasema hivi, yani inamaanisha kama mutaende mbinguni kufanya nini?
Mbinguni. Alisema ameenda kutengenezea makao
Makao.
huko mbinguni.
Aha. Kutengeneza makao mbinguni.
After dunia imeisha tutaenda huko. Dunia ikishaisha.
Mnaona Mungu anatuonesha fasi tunapashwa kwenda na kitu tutapata kule. Ngoja nikufungulia Quran hapa 40, 43, 43, 60 na
Niko charge.
tuko church bado. Kuja basi swali yako.
Ulete swali wewe.
Hawezi kosa. Kuja, mimi niko na swali nitakuuliza. Ni 43, 43, 68, 43, 68. Ona kitu Waislamu watapata 68.
Waja wangu ambao waliziamini
Waja wangu wali aya zetu ndio
na walikuwa Waislamu kamili,
Waislamu kamili ndio
ingieni bustani,
bustanini peponi na wake zenu mutafurahi humu.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Watakuwa
Ndio,
wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu, na vitakuwemo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia, na nyinyi mtakaa humo milele.
ndio, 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 ndio,
Na hii ni bustani pepo mliyoridhishwa kwa hayo mliyokuwa mkiyafanya.
ndio. Sasa hii yani Mungu anatupromise, anatupatia hakika kuingia paradiso, lakini ila ukuwa Muislamu kamili, sio Islamu nusunusu, sio Islamu ile asali, sio Islamu ile aogopa Mungu, sio Islamu ile anaiba, eh? Lakini ukuwa Muislamu kamili njo utaingia pepo ya Waislamu. Twende sasa fasi yako ile mnataka kuenda Isaia 1:6, Isaia 51:6. Hii Waislamu wataingia peponi, watafurahisha umu. Ona Mbinguni ile mnasema utaenda ile. 6. 6. 6. Ndiyo.
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi nje nchini, nchi nchini,
Ndiyo. Ndiyo, nchi chini, eh?
Nchi nchini, maana mbingu zitaweka maana kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao watakao ndani.
Ndiyo, eh? Ndiyo, kama moshi. Nasikia?